Unanielewa? Eh? Sasa na hicho chakula ulichokula lazima ukilipie.
Kwa hiyo mimi nimetoka nje nje.
Hivi kwa nini upendi,
Unijui kama mimi ni mama yako, ni mzazi wako.
Hayo utajua mwenyewe.
utaki
Mwanangu, hayo
nisaidie ndugu zako,
Nimesema hivi.
unayonifanyia mimi, iko siku nawe atakuja kukurudia.
Nimesema hivi.
nisaidie ndugu zako.
Sihitaji mtu wa kukulilia shida shida nyumbani kwangu. Sijui unanielewa?
Inasikitisha sana mwanamke wewe, unasikitisha sana. Kwa nini hupendi? Kwa nini hutaki? Nisaidie ndugu zako. Ama kuna kosa nimekukosea labda, ama kuna kitu nimekukosea labda. Kwa nini upendi? Kwa nini hutaki wewe? Kwa nini upendi? Nisaidie ndugu zako. Kwa nini wewe? Tabia hiyo sio sawa, kunitenganisha mimi na ndugu.
Kuna tatizo gani? Mbona piga makelele?
Mwanangu, kuna mtu alikuwa anataka kuniua.
Alikuwa anataka kukuua.
Hapana Karimu. Unajua mama yangu hapo mwanzoni alishaugua kichaa. Naona alipotibiwa huenda hakupona vizuri. Kwa hiyo itakuwa labda ule ugonjwa umeanza kurudi.
Mama, ni kweli haya maneno anayozungumza mwanangu?
Mwanangu, mimi nilipona ningeenda nyumbani.
Okay basi mama, usijali. Pia huwezi kuondoka usiku kama huu. Huu usiku umeenda sana mama. Naomba uvumilie kufikia kesho. Utaondoka. Sawa mama? Mama. Mamangu usijali. Mamangu, naomba unisikilize. Kesho utaenda nyumbani kama unavyotaka. Lakini kwa usiku huu haiwezekani. Alafu pia nilijua kwamba umeshaenda kulala chumbani kwako. Mpaka sasa umelala hapa, ndio maana unaota ndoto za ajabu ajabu. Kwa mimi ninachokiona mamangu, usijali wala usiwe na wasiwasi. Sawa?
Sawa.
Mimi mwanao nipo hapa.
Sawa.
Nipo kwa ajili yako. Mambo mengine tutazungumza kesho. Sawa?
Hivi kwa nini upendi, hutaki nisaidie ndugu zako, nisaidie ndugu zako. Inasikitisha sana mwanamke wewe.
Amilo. Hem, njoo hapa. Nina mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani?
Hatuwezi kuzungumzia hapa. Tunatakiwa tutoke mimi na wewe hapa twende sehemu mazungumzo.
Karimu, huu ni muda wa mimi wa kazi. Si ungesubiri nikafunga biashara jioni nitakuja nyumbani tuongee.
Hata mimi mwenyewe nafahamu ni muda wa kazi na sijakosea kufika hapa. Nahitaji kuzungumza na wewe. Cha kufanya, ingia ndani, mwambie msaidizi wako kwamba unatoka, na jioni atakapofunga awakilishe funguo kwangu na mahesabu yote. Nafikiri umenielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, changamka,
Hakikisha leo jioni unapofunga hesabu, hakikisha hesabu yote na funguo unampatia jamaa. Sawa. Nimemaliza.
tuondoke.
Hivi kwa nini upendi, hutaki? Nisaidie ndugu zako, nisaidie ndugu zako. Inasikitisha sana mwanamke wewe, unasikitisha sana. Kwa nini hupendi? Kwa nini hutaki?
Kipenzi changu,
Niambie baby.
sikutarajia kama utaniita jioni hii, kuliko ni au umenimisi?
Nimekumisi, lakini pia si unajua wewe ndio tulizo la moyo wangu.
Najua kwangu kuna tatizo gani? Maana naona una mawazo.
Ni kweli nina vitu ambavyo vinanisumbua sana katika akili yangu.
Vitu gani hivyo jamani, kipenzi changu, sipendi uwe na mawazo
Nafahamu upendi kuwa niwe na mawazo, lakini unafahamu kuwa mimi na mwanamke kivuruge sana, ananisumbua sana akili yangu kiasi kwamba wewe ndio unanifanya mimi nakuwa poa, lakini zaidi yako.
hivyo. Unajua ninavyokupenda, yaani toka mara ya kwanza nilikuwa na wewe, nijisikia yaani amani ya moyo, hata nikilala na kuota wewe. Yaani ulinivuruga hivi, unajua ulinivuruga. Nakupenda sana.
Asante. Na mimi pia nakupenda sana.
Sawa, asante. Twende basi
Wapi? Unajua ni kwa nini nimekuleta mazingira kama haya? Huwa napenda sana kuja kukaa hapa kila napokuwa na mawazo, kwa sababu huu upepo unaovuma hapa huwa najikuta nafarijika sana, na matatizo yangu mengi huwa nayasahau. Na wewe pia ulivyokuja kuongezeka katika maisha yangu kabisa, unanifanya mimi nakuwa vizuri.
Kwa hiyo tuende nyumbani, kuna kitu nataka nikupatie. Twende basi,
Nishajua unachotaka kunipatia, sitaki.
twende, utapunguza mawazo.
Sitaki.
Unajua ndio furaha yangu.
Irene, unajua kwamba unanichanganya sana. Hebu nitazame. Unajua ukipiga miwani yako hii nakuwa hopeless. Unajua hilo?
Najua mimi ndio umenivuruga kwanza, ni hapo ninaona tunachelewa. Twende basi, tunachelewa bana,
Yaani kama kuchanganyikiwa. Huwa nachanganyikiwa mjukuu wangu.
twende bana, tunachelewa.
Haya basi, nyanyuka.
Nyanyuka.
Sana wewe
Ah, umeanza. Twende basi.
kwenye maisha
Unanichanganya sana.
Nilikupenda sana wewe mama, nikahapa sitokuumiza. Yeah. Sasa iweje umeamua nitoa machozi mimi ha? Nikijiuliza hata kosa silijui mama.
Mama, hivi unajua umekuwa kikwazo kubwa sana kwenye ndoa yangu.
Kumbuka wewe ni mwanangu.
Mwanao kitu gani? Mama, hata mimi ningewahi kuzaliwa na ungeniita mama. Mama mama kitu gani? Nauliza mama mama kitu gani? Hata mimi pia ningewahi kuzaliwa ungekuwa unaniita mama. Sijui umenielewa? Sasa ninasema hivi, naomba utoke kwangu. Nasema toka kwangu. Hutaki kutoka kwangu. Hutaki kutoka kwangu. Nasema toka kwangu.
Hello.
Hutaki kutoka kwangu.
Hivi kwa nini upendi, hutaki nisaidie ndugu zako, nisaidie ndugu zako? Inasikitisha sana mwanamke wewe, unasikitisha sana. Kwa nini hupendi? Kwa nini hutaki nisaidie ndugu zako? Ama kuna kosa nimekukosea labda, ama kuna kitu nimekukosea labda. Kwa nini upendi? Kwa nini hutaki wewe? Kwa nini upendi nisaidie ndugu zako? Kwa nini wewe? Tabia hiyo sio sawa, kunitenganisha mimi na ndugu zako, wakati tumekuwa kitu kimoja, mimi na wewe. Ndugu zako ni ndugu zangu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ama kama kuna kosa nimekukosea, sema mimi nijirekebishe.